الحمد لله. الحمد لله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أحمده سبحانه على فضله سابغ وإحسانه شامل وخيره العميم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يختص برحمته ما يشاء، لا راد لفضله ولا معقب لحكمه، وهو البر الرؤوف الرحيم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وخيرته من خلقه، صاحب النهج الرشيد والخلق القويم. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwata alislami wal iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi jalla fi ula, faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni nami nahusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wale watakaomcha Allah jalla jalaluhu tayari ahadi ya mafanikio ipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ameleta taakid katika jambo hili akisema, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir, hakika ya wacha Mungu, hakika ya wacha Mungu, sio jambo la shaka hili, ni jambo la hakika kabisa pasina wasiwasi. Wale watakaojitahidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu asema fi jannatin wa nahar, hawa wataishi kwenye bustani, wataishi kwenye bustani na mito inayopita mbele yake au chini yake. Fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni hakikisho la Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba atakayesimama na kadhia ya uchamungu basi mwisho wa siku anakuja kuishi kwenye bustani ambapo ni janna. Ni nini maana ya uchamungu? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema attaqwa, hili jambo la kumcha Mungu, hiya alkhawfu min aljalili, ni pale ambapo Muislamu atakuwa na khaufu juu ya Mola subhanahu wa ta'ala, atakuwa na uoga, anachagua ni jambo gani atamke, ni jambo gani atende, ni wakati gani afanye jambo, ni wakati gani haustahiki kwake kulifanya jambo. Kwa hiyo daima mzunguko wa maisha yake umezungukwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema ucha Mungu maana yake ni kumhofu Allah jalla jalaluhu, wala amalu bitanzili, na kimoja cha kuthibitisha ucha Mungu ni kutendea kazi kile kilichoshuka ndani ya Qur'ani, ikiwa ni amri za Allah subhanahu wa ta'ala, basi Muislamu awe tayari kuzifuata amri hizo, na ikiwa ni makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tayari Muislamu awe tayari kuyaepuka makatazo hayo. Wal istidadu liyaumi rahili, Kisha uchamungu wenyewe hasa ni pale Muislamu anapoishi akawa anaishi maisha ambayo anajiandaa kila dakika yake, anafanya maandalizi kila wakati wake. Kwa nini? Kwa siku ya kuiondoka dunia. Anaishi na mpango maalum, anafanya maandalizi namna gani atakabiliana na Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani atakwenda kuishi maisha barzakh mpaka kiyama isimame, namna gani atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo Allah sema yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, kuna siku inafika na inakuja, watasimama watu kwa mlezi, kwa Mola wa walimwengu wote. Takuja kusimama mtu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa hakuna tena cha mbunge wala waziri wala rais wa nchi, hakuna tena hapo. Kila mmoja ameshapiga safu mbele ya Allah jalla jalaluhu. Mahakama ni ya Allah peke yake. Yauma la takallamu nafsun illa biidhnih faminhum shaqiyun wa sa'id. Allah anasema hiyo ni siku ambayo hakuna yeyote itakayeweza kuzungumza ila kwa idhini ya Allah. Yani hakuna jeuri hapo shekhe, hakuna atakayeweza mwanadamu yeyote kuongea jambo lolote ila kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faminhum shaqiyun wa sa'id, na wakati huo makundi ni mawili tu, ema mtu awe ni mwema ama awe mtu ni mwovu, full stop. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwanza nimehusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha nukta ya pili na kuhusieni ndugu zangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhuuna leo, maudhui yetu ya leo hii, nataka kuzungumzia jambo ambalo limegurwa, limehamwa, ad-da'watu ila Allah. Kadhia yetu ya leo na hutuba yetu ya leo ni jambo zima la da'wa, kuwalingania waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ila Allah subhanahu, kuwaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa uslubi almashru'iyya, na njia na system ya kisheria katika amalia mzima ya da'wa. Hii ndiyo maudhui yetu ya leo. Ibadullahi almu'minun, enyi waja wa Allah waumini, wanachuoni wanatuambia maneno haya: idha utliqat ad-da'watu fil muhiti, pindi hii dawa itakapowekwa kwenye mizani, wanitaq alislami, na kwenye matamshi au mazungumzo ya Kiislamu, lam yurad biha illa da'watu allati sa'idat biha albashariya. Tunaposema neno da'wa kwenye Uislamu ni neno ambalo limeongoza wengi katika wanadamu. Yani ukimpata leo Muislamu anatekeleza taa, fahamu ya kwamba Muislamu huyo amelinganiwa. Ukimpata leo sheikh au imam, fahamu ya kwamba imamu huyo amelinganiwa, kwa sababu hiyo ndiyo jambo ya kwanza ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ad-da'watu ila Allah, kuwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukishampata mtu kashaelekea vizuri, fahamu ya kwamba material hiyo imechujwa kwenye dawa, imepatikaniwa kwenye ibada ya dawa. Baada an ghashiyatiha ghawashi albatil, Baada ya kwamba mwanadamu huyo alikuwa akashapigwa mawimbi ya upotofu, baada ya kwamba Muislamu huyo alikuwa amezungukwa na giza la upotofu, lakini ilipokuja amalia ya da'wa ikaweza kufuta giza hilo, Muislamu yule akarudi imara kwenye ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukitembea, wengi ambao kwamba yunasibuna anfusahum, wananasibisha nafsi zao na ummati Muhammad, ya kwamba hata wao pia ni Waislamu, walakin fil haqiqa, ama kwenye ule uhakika kabisa, ule Uislamu kashauvuruga kitambo, ule Uislamu kashauvuruga zamani, lakini yeye mwenyewe bado anahesabu bado ni Muislamu. Vipi ataweza kurekebisha giza hilo na makosa hayo? Ni lazima wapatikaniwe umma ambao kwamba utasimama na amalia ya da'wa aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Waltabasa alaiha alhaq hina min ad-dar, haki ilipokuwa sasa imechanganyika kwa kipindi kirefu, imekorogwa kwa muda mrefu, zikatokea zipote mbalimbali, ikawa sasa watu leo wanasali huku wana hazma, anasali huyu lakini ana itikadi ya rohani na subiani, kwamba sasa ana pete yake ya rohani wake, lakini anaswali khamsa salawat. Ikafikia pahali leo anadaiwa mtu ni sheikh au na alim, lakini anauita ulimwengu wa Kiislamu kwenye jambo zima la pete za mvuto na bahati. Gonjwa hili hautolipata kwenye safu za watu wengine, ni kwenye safu za jamii inanasibishwa na Uislamu, ndiyo ina pete za mvuto na bahati, na likaonekaniwa ni jambo linalofungamana na Uislamu. Leo ukifanya uchunguzi, yale mashuka ya mapepo wanaoyavaa na kuyafanyia kazi ni watu ambao wananasibishwa na Uislamu. Hautopata mnasara ama Myahudi ati ana shuka lake la jini au ana pete lake la mvuto. Ikiwa yeye ni devil, ni devil, kwisha habari yake. Lakini leo napata mtu anakuja msikitini salatul fajr, amesali na sisi, lakini ana shuka lake la rohani wake. Anakuja salatul jumaa anasali, lakini anajipete lake la subiani wake. Na akisikia habari hizo utampata analigeuza. So umetaja ile design ya pete, analigeuza, analificha. Maadamu ushataja zile sifa na muundo wa pete zile, unapata Muislamu huyo anayejinasibisha na Uislamu, badala alichomoe na alitupe, analigeuza ionekaniwe ni pete ya kawaida. Kwa ndugu zangu Waislamu, ilipofikia pahali kwamba haki imechanganywa changanywa, haiwezi kusafishwa ila na da'wa ya tauhid al-khalis. Lazima watu wasimame kulingania umma, kuwaita umma kwenye ulingano wa tauhidi iliyosalimika. Ifikie pahali kwamba sasa Muislamu anampata mtoto wake, Allah anamjalia mtoto, lakini mtoto huyu akiamka asubuhi, cha kwanza anamkamata bapa lake la uso, uidhuka bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Badala ya jamani, hakuna kakitu nitafunga mie, mtoto wangu halali huyu, mtoto anababaika usiku huyu, amesahau ya kwamba Mtume tufundisha dua, uidhuka bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq.
Inatosha hii, inatosha hii, lakini itabebwa saa ngapi kwenye maisha ya Waislamu wa zama hizi ambao tayari washamezeshwa alkhurafat washawadha, kwamba sasa wanaandikiwa matalasimu yanashonwa kwenye vingozi au yanaandikwa kwenye vimbao, kisha wanatia kwenye waleti zao au kuvaa, apate tabu. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiun alim. Asubuhi na jioni ya nini bwana hii? Kunacho kitu kishabeba mfukoni tu basi ushalindwa wewe, ushapata security zamani, haurogwi tena, hakuna hasadi tena, kwa sababu ya kile kitalasimu alichopewa. Ndugu zangu, fakana liishraqi da'watu alislamiyya alaiha wa imtidad riwaqiha atharun naja. Dawa hii ya Uislamu ilipokuwa sasa imeenea na ikawa ni wito kwamba mashekhi wasimame na ulamaa watembee kuwaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, athari ya tauhidi ikajidhihirisha sasa, ikawa khurafati nyingi zinapungua. Dawa hii ambayo tabraa bihi alilla, inaponya yale matatizo, wayushfa bihi saqimu, na inaleta afya kwa yule mgonjwa. Kuna watu ni wagonjwa wa imani, wanahitajia kulinganiwa ili wapate tiba, wapone gonjwa lao la kukosa imani, warudi kwenye imani ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu mmoja, tukiwa kwenye mazungumzo sehemu za pale Mbuguni jana, ya namna gani tutafufua A'MALIA ya DA'AWAH katika sehemu hizi, anasema mzee huyu, hapo nyuma mimi nilikuwa nikichukia sana watu wa sunna, nikichukia sana, nikiwaona hivi naona kama sijui naona nini, lakini nilipokuwa sasa nimesikiza nikasikiza nikajifuatilizia fuatilizia polepole, nikaona kumbe sasa ukweli uko hapa. Anatembea mzee huyu sehemu ya bodaboda 150, anatembea kwa mguu wake siku ya Ijumaa kutoka nyumbani kwake mpaka msikiti ambao tumeuasisi mwaka uliopita, na akabaki pale ustadhi ambaye kwamba amesoma Kanyakulu hapa, ustadhi maarufu tulikuwa naye Maulana, sasa hivi yuko hapa, Ustadhi Ramadhan Gangu kwa wale wanaomfahamu. Huyu mzee anatembea sehemu ndefu ambayo kwa pikipiki ni 150, anakwenda kwa mguu mpaka msikiti huo kwa ajili ya kuiswali salatul Jumaa na kupata hutuba hapo, na kila Jumapili ana attend classes. Anasema muda mrefu ilikuwa unamfuata wale walimu wa huko wamekuwa kama mfano wa chama cha wale makungwi. Kwa hivyo habari za kuosha, habari za kushona sanda, habari za kukafini, zile ni deals, hawafundishi mtu, ni chama. Kwa hivyo kijiji chote hicho wao tu. Akishakufa mtu wao ndo wanaitwa, akishakufa wapi wao ndo wanaitwa, yani hakuna ile kwamba ilmu hii ienezwe kwa jamii, kwa umma wa Kiislamu, kila mmoja aoshe jamaa wake, kila mmoja akafini jamaa wake. Hapana. Anasema nilifanya bidii jamani, basi mkiwa mnaenda na mimi nichukueni nikaone tunafanya nini. Jamaa wanatoroka hivi.
Yaani eti wanatoroka kufundisha watu namna gani atakafini maiti, namna gani maiti inaoshwa. Eti wanatoroka hawataki kufundisha watu kwa sababu imefanywa ni mtego wa senti. Lakini mzee huyu anashukuru, alhamdulillah, sasa hivi tumefunguliwa sehemu hii, sunna imeingia, elimu iko wazi. Isingefikia hapa, ni baada ya kujitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tukahamasisha kwamba sasa kuna wajibu kuanzishwa taasisi ya tahfidhul Qur'an hapa. Wamejenga banda zao za udongo, watoto wanaishi hapo, wanahifadhishwa Qur'ani kwenye madarasa ya udongo. Yote hii ni miongoni mwa yale matunda ya dawa ambayo imekuwa ni wajibu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka dhima kwa kila aliyepata kuipata elimu ya dini yake. Allah anamwagiza, ma kana limu'minina liyanfiru kafa, haijakuwa kwamba ni faradhi kwa Waislamu na waumini wote watoke kwenye sehemu zao na vijiji vyao, wote watoke huko, liyatafaqahu fi dini, ili waende wakapate fiqhi na ilmu ya dini. Si lazima kwa wote. Falaula nafara min kulli firqatin, na lau itatoka kikundi kwenye kila jamii, lau itatoka kikundi cha watu kila kwenye jamii, Waduruma Waislamu watoke jamii kiasi fulani, Wadigo Waislamu huko watoke kiasi fulani, liyatafaqahu fi din, ili waende wakapate ufahamu na ilmu ya dini, waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Hapa ndio kwenye mtihani sasa. Akishakuwa kashasoma kashapata ilmu, Allah anasema sasa warudi wakaonye jamaa zao, warudi sasa Mduruma kwa Waduruma wake Waislamu, Mkamba kwa Wakamba wake Waislamu, Mdigo kwa Wadigo wake Waislamu, la'allahum yahdharun, huenda wakapata hofu ya Allah, huenda wakachukua tahadhari kwa yale waliokuwa nayo katika maisha yao. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi liyubayyina lahum, Allah anasema hatujatuma mjumbe sisi ila kwa ulimi wa jamaa zake. Yaani yule aliyesoma Mdigo alingania Wadigo wenzake ni bora zaidi, kwa sababu unaongea vitu ambavyo wanavyo. Leo unawazungumzia masaili ya Manata, masaili ya Hubal, masaili ya masanamu yaliyokuwa Arabuni yakavunjwa zama za Mtume alayhi salatu wassalam. Wakati wao mpaka sasa wana masanamu yao, wana mizuka yao, wana tambiko zao tofauti na tambiko za kina Abu Jahl, ambazo hukumu yake ni moja tu, ni shirki billahi subhanahu. Wewe unazungumzia sanamu la Abu Jahl wakati kwenu kuna fingo na shangazi ndiye halali, lazima alimwagie unga kila jioni, lazima, na masharti chungu mzima amewekwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, jambo zima la kulingania ni jambo ambalo kwamba ni wajibu, hasa kwa wale ambao kwamba wamekwenda kuyapata maalumat. Wakadhalika kanat da'watu lislam hina alajat adwai alqulub, na vile vile ulinganizi wa Kiislamu ndiyo peke yake unaotibu nyoyo, maradhi ya nyoyo. Moyo unapata magonjwa, sio kutoboka wala sio kufura wala sio kusinyaa, bali moyo unadhurika na magonjwa ya ushirikina, moyo unagonjeka kwa magonjwa ya unafiki. Ili uweze kuelekea moyo huu ni lazima upate dawa, napo ni aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam.
Zikishafika aya hizi, fansharahat biha ba'da dhiq, ule moyo unapata furaha baada ya kwamba ulikuwa na matatizo. Moyo unapata amani baada ya kwamba ulikuwa umebanika na msongo wa mawazo. Kishafika dawa, wale watu ambao kila siku bwana naangalizie, hebu kuna mkono wa mtu hapa bwana, mara hii sijapata chochote shambani. Ikishafika ulinganizi wa tauhid, masaili haya yanafutika. Nyoyo zinapata amani. Wartafaat anha al-aswar wal aghlalu, dawa ya Mwenyezi Mungu ishaelezwa, zile vigingi na kuta zile ambazo zimewekwa kwa watu kwamba sasa wanaweza kuosha maiti kijiji chote ni watu wawili tu, hakuna mwingine anaweza. Hii inafutika tena, inafikia pahali mjomba anaoshwa na mtoto wa ndugu yake, shangazi anaoshwa na binti wa dada yake, kwa sababu mafundisho yashafika ya ukweli. Sio tena kwamba lazima fulani apigiwe simu, itumwe na tiketi ya pikipiki au ya gari afike hapa, na pia anaorodha, nimekuja hapa nioshe nimalize haraka haraka, kuna kwingine nimeitwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani anakuja hapa fasta fasta, apige chapuchapu hiyo aondoke, kuna mwingine kashakufa akaoshe. Huku maduat ma baqiya lahum illa rududun, maduati wamebakia kwenye kurekebishana kasra na sakna. Bwana, ile aya ilikuwa inaishiria na dhamma ile bwana, ile hadithi hapana, rawahu sio Muslim kwa Bukhari ile. Basi wakati umma hauwezi kujiosha kwa atakaye kufa wao, wakati umma hauwezi kuswalia swala ya maiti. Hata hapa tukasema tufunge, hebu tuulizane swala ya maiti inakuwaje kama sio takbira za imamu peke yake na dua hakuna? Yaani si ajabu kwamba maiti zinaswaliwa na dua hakuna, dua hakuna. Allahu akbar, Allahu akbar, arba takbirat, intaha. Haya shekhe, takbira ya kwanza unasemaje? Takbira ya pili kuna nini? Takbira ya tatu kuna nini? Hamna. Ingekuwa anaswalia baba yake angemswalia bila dua huyu? Ingekuwa ameambiwa pita swalia baba yako huyu, angesimama bila dua? Pita swalia mama yako huyu, angemswalia bila dua? Muislamu anashindwa kurecognize, kuihifadhi, kumemorize dua za swala ya jeneza, anashindwa Muislamu. Sasa tuseme hii ni ngumu pia. Muislamu eti anashindwa kuisoma swala yake tu. La utauliza hapa tashahudi ni ipi? Hebu soma tahiyatu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mtihani mkubwa. Na iwezi kufikia hamu ya kuipata ilmu ya mambo ya kimsingi ya kila Muislamu mpaka ule moyo umwelekee Allah tabaraka wa taala. Kwa ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza ndani ya Qur'an, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nuri min rabbih fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dalalin mubin. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nuri min rabbih, na ama yule ambaye Mwenyezi Mungu atamkunjulia moyo wake, atafungua kifua chake kikaenzi Uislamu, kikaupenda Uislamu, Kikakubali shahada, kikakubali Qur'an, fahuwa ala nuri min rabbih, huyu atakuwa kwenye nuru ya Allah, nuru ya Mola wake, kwa sababu miongoni mwa shuruti za la ilaha illallah almahabba, ipatikaniwe mapenzi ya Uislamu, kama vile ambavyo leo watu wanaopenda mpira mno mpaka kwenda kuhifadhi majina ya wachezaji wa timu aliyoienzi na hata namba ya viatu ya player anayempenda, mpaka namba bana, Messi anavaa kiatu namba fulani bana, kwani mume wako mumeo? Hii ni mwanamke wa Kiislamu ahifadhi viatu vya mume wake namba, kwamba mume wangu anavaa viatu fulani namba fulani. Wakati mwingine ananua zawadi, anapelekea mume wangu viatu hivi, viatu vyake namba 42. Wewe unahifadhi namba ya viatu vya Messi mumeo? Ameshindwa kuhifadhi hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, ameshindwa kuhifadhi dua ndani ya swala yake, ameshindwa. Lakini ubongo ameujaza ushenzi pale ndani. Ana namba za viatu vya Messi, ana namba za viatu vya Cristiano, ana namba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sura hii Az-Zumar aya 22 anasema, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami, na ama yule ambaye kwamba moyo wake Allah ataufungua uingie kwenye Uislamu, fahuwa ala nuri min rabbih, huyo afahamu yuko kwenye nuru ya Allah ya Mola wake. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, adhabu kali ole wao wale ambao kwamba nyoyo zao zimekufa kwenye utaji wa Allah, yani nyoyo zimeganda kutu kwenye utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Habari za Uislamu hatuna, hatuna kabisa. Inafikia siku ya Ijumaa saa 6 dakika 30 msikiti na watu wanne. Hawa ni watu ambao kwamba nyoyo zimekufa zamani. Inafahamika katika programu kwamba msikiti yote saa 6:30 hutuba inaanza, eti msikiti saa 6 dakika 20 kuna mtu mmoja tu. Hivi ni vifua vilivyokufa. Wallahi, ingelikuwa tunaipenda dini tungefika mapema na kuna kuwania safu, tungeshindana kwenye safu sasa. Ulaika fi dhalali mubin, na ama wale ambao vifua vyao vimeshakufa vimesusua, hawa wapo kwenye upotofu uliokuwa wazi. Ahibai alkiram, Amalia ya da'wa ni amalia kivyake ambayo kwamba inazifua nyoyo za umma, zinapata haiba ya dini, kurudi kwenye amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni amri ya Mwenyezi Mungu lipatikaniwe jopo la watu kwenye kila jamii ya Uislamu waisome dini ya Allah, kisha wasimame imara kulingania, wasimame imara kufanya dawa, pahali pamekufa pafufuke. Lakini jambo hili hakuna, hili jambo hakuna, na hii ni mtihani mkubwa sana. Wallahu almuin walmusaddiq. Hamdan yuwafi naimahu wa yukafiu mazida. Wa ba'd, laqad fataha Allahu lid'awati lislami a'yunan umya, Mwenyezi Mungu alikuja kuyafungua macho kwa ulingano wa Uislamu, yale macho yalikuwa na upofu wa kuiona haki.
Watu wakiabudu uchi, wengine wakiabudu sanamu, wengine wakiabudu wanavyoviabudu, lakini alipokuja Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam na akatangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wengi ambao kwamba walikuwa kwenye upofu wa haki, macho yao akarudi akaiona haki. Na hivi ndivyo ilivyo amalia ya dawa ikitekelezwa ipasavyo, wengi ambao kwamba wako kwenye giza na upofu wanaipata nuru ya Allah. Inafikia pahali mahali pa 150 kwa pikipiki, Muislamu anatembea kwa mguu kwenda kuisikiliza qala Allah qala rasuluhu, baada kwamba ameiona haki, baada ya kwamba dawa imefika. Wa quluban ghulfa, na dawa hii ya Uislamu inapoenezwa, zile nyoyo zilizoghafilika zinapata mwamko mpya. Sio kwamba Waislamu hawafahamu jambo, lakini kuna mughafala. Ili kuondoa mughafala huu, ni lazima ipatikaniwe watu watakaosimama kuamrisha mema na kukataza yaliyokuwa maovu. Ipatikaniwe umma ambao utajitolea kuitangaza kalima la ilaha illallah na atauhid alkhalis, ili yule aliyejisahau aweze kukumbushwa. Hata leo majambo yote ya kidunia linapotokea lazima litangazwe. Bidhaa yoyote ili ingie sokoni ni lazima ifanyiwe matangazo. Ni nani atakayesimama kumtangaza Allah jalla jalaluhu? Ni nani atakayesimama kumtangaza Mtume alayhi salatu wassalam, ili aingie kwenye nyoyo za watu, mpaka ifikie pahali mtu anaenda kwa duka, "Bwana, nipatie unga wa Taifa." Kwa nini? Ametangaziwa unga wa Taifa. Ili mtu afike msikitini aisome dua kuingia msikitini, ni lazima hiyo dua aambiwe na ifundishwe. Lakini wengi katika Uislamu tunapita milango ya misikiti daima kuingia na kutoka bila dua, gia tu. Manyumbani mwetu tunaingia tukitoka tu. Ziko wapi adhkar annabawi ambazo alizifundisha Mtume za kuingia nyumbani na kutoka, kuingia msikitini na kutoka? Ziko wapi? Zimeondolewa kwenye system ya maisha ya Muislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
الله